Kwamba umemkariri Yesu kwamba ukiwa na Yesu kila kitu ni nini? Ehe. Lakini wimbo unasema popote na Yesu naweza, alafu ajapo niongoza njia mbaya. Kuna sana kuongoza njia mbaya, lakini bado yupo. Wewe ungekuwa ni mtu ambaye unaongea na Mungu kama vile Danieli alivyokuwa anaongea na yeye, wakati unapewa taarifa ya kwamba unapelekwa katika tundu la simba kwa sababu ya kumwabudu Mungu, tuongee haki kabisa kutoka moyoni, si ungeomba Mungu akuepushie? Naongea na watu una binadamu. Tenda muujiza Baba, simba wasije wakanila, sio wasije, nisiingizwe, vuruga kikao chao mfalme. Unashangaa kikao hakijavurugwa na mfalme amewakubalia, na barua inakuja kabisa apelekwe kwenye tundu la nini? La simba. Mpaka unajiuliza, Mungu wewe si ndio tulikuwa tunaongea na ukasema nitakuwa na wewe? Na unachungulia kule ndani unaona simba wale pale kabisa, wako kabisa, wamekusubiria kwa hamu. Unaweza ukasema, Baba, funga hili shimo, na halifungwi. Mpaka unaingia ndani unatua, ndipo unaelewa ukiwa na Yesu ni furaha. Maana ile ukitua namna hii, mimi sijui, atatusimulia Gabrieli tukifika mbinguni kwamba nini kilitokea, lakini nahisi kwa hisia za kibinadamu huenda Danieli aligeuzwa haraka sana mwonekano wake, akaonekana kama bonge la simba linalotawala. Kwa hiyo walivyomuona tu wakatulia namna hiyo, mkubwa akaingia. Au Mungu alibonyeza ubongo wa simba tu, kale kaeneo kanakohusika na ulaji wa nyama, akakazima, akabusti kakula majani. E. Kwa hiyo kila wakitazama hiki sio chakula hiki, hiki sio chakula hiki, mpaka saa inafika. Haya nayokuambia yatakusaidia kwenye vita ya kiroho pale unapopitia ugumu kwenye maisha na huoni majibu ya maombi yako. Tulia, ungana na Bwana, endelea kumshikilia.